Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbu irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumitu qala ana uhyi wa umit. Qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq fa'ati biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafara wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allah anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu qala kam labitht qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labithta mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas wanzur ila al'izami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma kadhalika falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kwa mara ya mwisho kwenye darsa yetu tuliishia kwenye aya 258. Kwa hiyo leo tunasogea kwenye aya 259. Aya hizi zinapigia mifano kwetu kwa wanaotaka kukuza imani zao na kumfahamu vizuri muumba wao na kujua uwezo wake. Aya tuliyomaliza, Allah anatuambia alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbi, umemuona kiumbe aliyehojiana na kiumbe mwenziwe Ibrahim kuhusiana na mjadala wao juu ya Mola wao. Aya inayofuata inaunga hapo hapo, inaatifia hapo hapo, au kalladhi marra ala qaryatin, au mfano mwingine utakao kusaidia wewe kukuza imani yako na kumfahamu Mola wako ni mfano wa yule aliyepita kwenye kijiji au mji. Au kalladhi marra ala qaryatin, au chukua mfano wa yule aliyepita kwenye mji. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, mji ambao umebakia magofu, yameshaporomoka majengo yake, umebakia magofu, yameshaota mwitu. Wenye kuufahamu wanajua historia ya huo mji. Ulikuwa mji mkubwa, mji mashuhuri wa kibiashara, mji wa kistaarabu, lakini umetoweka na majengo yake yameporomoka. Sasa unageuka ni pori, hawapo wakaaji wake. Kapita huyo mtu aliyepita hapo akashangaa, kwa sababu yeye binafsi anafahamu hadhi ya mji huo ulivyokuwa, na katika umri wake kapita katika siku hiyo akaona hali ya mji huo ulivyokuwa, nyuma ulikuwaje na sasa uko hivi. Alikuwa ni mtu mwema, anamfahamu Mola wake. Kwa hiyo akashangaa hali aliyoikuta na hali ambayo anaifahamu kuhusu eneo lile. Qala, akasema huyu bwana, anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, Allah ni muweza. Mji kama huu ulokuwa na watu wengi, mji wenye ustaarabu, mji maarufu uliokuwa umestawi kibiashara, uko katika hali hii, Allah atauhuisha vipi mji huu baada ya kufa kwake? Anna yuhyi hadhihi llahu baada mautiha, vipi Allah atauhuisha mji huu baada ya kufa kwake, baada ya kuteketea kwake? Kashangaa, si kwa nia mbaya, hakuwa mtu asiyemwamini Allah, alikuwa ni muumini mzuri, lakini kilichoko mbele yake ndo kilimfanya ajiulize swali hilo, ashangae kiasi hicho. Faamatahu Llahu mi'ata amin, Allah akamfisha yeye mwenyewe binafsi. Kushangaa shangaa yake pale akafa, na akakaa katika hali ya umauti kwa muda wa miaka 100. Amatahu Llahu mi'ata amin, Allah alimfisha pale na akakaa hali ya kuwa ni maiti kwa muda wa miaka 100. Thumma ba'athahu, baada ya miaka 100 Allah akamhuisha, akamfufua, akarudi katika uhai. Baada ya kupata uhai wake, qala, Allah aliyemhuisha akamuuliza kwa kusema, kam labithta, umekaa hapa kwa muda gani? Qala, jawabu yake akajibu, labithtu yauman au ba'da yaum, itakuwa hapa nimelala kwa muda wa siku moja au sehemu ya siku. Maana alipita safari yake hapo asubuhi, alipofufuliwa akaona jioni jua ndo linaenda kutua, akasema nikisema siku moja pia haijatimia, kwa sababu nilipita hapa mapande ya saa 4 nilishatumia muda kidogo wa siku ya leo, na sasa hivi hata jua halijatua ndo linaenda kutua, kwa hiyo ni masaa tu machache nimelala. Jawabu yake kaulizwa, umekaa hapa kwa muda gani? Qala, akasema labithtu yauman au ba'da yaum, nimelala hapa itakuwa ni siku moja, kutwa moja au sehemu ya kutwa yangu ya leo. Anaona kama alilala hivi, sasa hivi ndo kaamka. Qala, akamwambia Allah, bal labithta mi'ata amin, sio siku moja, bali hapa wewe umelala, umekaa miaka 100, miaka 100 uko hapa. Fanzur ila taamika wa sharabik, hebu angalia chakula chako na kinywaji chako. Alikuwa kwenye safari yake, kapandia kipando, kipando chake ni mnyama punda, na kwenye safari yake alichukua masurufu, matumizi ya njiani, kachukua akiba ya chakula, zabibu na tini hivi, na kwenye chupa yake kaweka juisi ya kunywa njiani. Baada ya kuamka, ilijulikana atahitaji kula, atakuwa na njaa sana. Kwa hiyo chakula chake kilikuwa preserved, kilihifadhiwa. Akaambiwa, hebu angalia, fanzur ila taamika, angalia chakula chako, wa sharabika, na kinywaji chako.
Lam yatasanna, hivyo viko sawa, havijaharibika bado. Chakula fresh unaweza ukatumia, na kinywaji chako hicho, juisi yako bado iko safi kwa matumizi ya binadamu. Wanzur ila himarika, lakini upande mwingine angalia na punda wako uliokuwa umepandia. Kama ulilala hapa leo kuanzia asubuhi, mtizame punda wako yuko wapi? Punda hayupo, inaonekana tu mifupa michakavu ya miaka mingi, tena haikukusanyika pamoja, imeshatawanyika tawanyika maeneo mbalimbali. Wanzuri ila himarika, muangalie punda wako. Punda alipomweka hayupo. Walinajalaka ayatan linnasi, tumefanya hivi iwe ni somo kwako na somo kwa watu wengine. Tunakujalia wewe uliyeshangaa ukauliza hapa suala ambalo ni very common, wanaweza wakauliza watu wengi. Allah anasema atatufufua. Wengi walihoji huko nyuma wakasema, idha mitna wa kunna turaba dhalika rajun baid, hivyo sie tufe tuoze kwenye udongo ubakie mchanga, utuambie tunarudi, tunarudije? Kurudi huko kuko mbali na uwezekano, ili ni suala ambalo haliwezekani. Kwa hiyo wewe uliyeuliza swali la mshangao na wengine kama wewe, kitendo tulichokufanyia kitakuwa ni somo kwako na kwa wengine. Walinajaalaka, na tumefanya hivi tukujalie wewe ayatan linnasi, ni somo kwa watu wengine. Watajifunza watu wengine kupitia tukio au kadhia iliyokufika wewe. Wanzur ila alizami, punda hayupo, lakini hebu angalia hiyo mifupa ya punda wako. Wanzur, na angalia, ila alizami, mifupa ya huyo mnyama wako. Kaifa nunshizuha, angalia kwa makini vipi tunaikusanya. Thumma naksuha lahma, halafu tunaivalisha nyama yake. Kwa hiyo ikaanza kukusanywa mifupa, kama kwato imeanza, kikaja kiungo cha juu yake, cha juu yake, cha juu yake, mpaka skeleton kamili ya punda ikatimia. Halafu Allah akazirejesha nyama za punda yule, zikaja kila nyama ikakaa mahala pake, akarudi punda kama alivyokuwa. Na huyu bwana anaangalia kitendo hicho. Falamma tabayyana lahu, ilipombainikia somo alilosomeshwa pale, kalielewa vizuri. Qala, akasema a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, najua kwamba Allah ni muweza juu ya kila kitu. Alipouliza anna yuhyi hadhihi llahu, huyu si katika wapingaji, huyu ni mu'min kabisa. Kama mfano utakaofuata kwenye aya ya mbele hapo baada ya hii, kuna mtu mwingine kauliza swali, si kwamba anapinga, hapana, lakini kasema bala liyatmainna qalbi. Kwa hiyo na huyu naye hakuuliza lile suala kwa kupinga, lakini alikuwa anaona uwezo wa Allah mkubwa. Eneo hili lilikuwa mji uliovuma katika dunia, mji mashuhuri. Leo mji haupo, umetoweka kabisa, umeangamia kabisa. Lakini Allah atawarejesha watu wa mji huu, awaulize kwa walichokifanya. Hili ndilo lilojiri, ni mfano wenye masomo kwetu, ndo tunaambiwa tuangalie kwa jicho la moyo, sio jicho hili lenye mboni. Hiyo alam tara, si kwamba si tulikuwepo wakati huo, lakini kuona huku ni kuona kwa elimu. Tunasimuliwa mambo kwa hoja na dalili ambazo dalili na hoja hizo zinakinaisha kwenye nyoyo zetu, tunafahamu. Au kalladhi marra ala qaryatin, au mfano mwingine kwenu ni kama mfano wa yule mtu aliyepita kwenye mji, mji ambao wahiya khawiyatun ala urushiha, Ulishajiporomokea, kuta mapaa ya majengo yake yameanguka chini kwenye sakafu, pamebakia magofu. Wa hadhihi hiya alqissatu thaniya, hiki ni kisa cha pili baada ya kisa cha aliyehojiana na Ibrahimu kuhusu Mola wake. Wa hiya mathalun liman arada Allahu hidayatahu, kisa hichi ni mfano. Allah huongea kwetu kwa lugha za mifano. Allah kapiga mfano utakaokuwa ni msaada kwa mtu yoyote ambaye Allah kamkusudia kumpa hidaya, muongozo wake. Yule mwenye moyo unaofahamu, unaoelekea, hapa atapata faida, ataongokewa, atajifunza kitu. Liman arada Allahu hidayatahu, kwa yule ambaye Allah anakusudia kumpa muongozo wake, basi atajifunza kwenye hichi kisa. Walmaana, na maana ya maneno alam yantahi ila ilmika kadhalika, hiyo au kalladhi marra, haijafika katika elimu yako pia. Mfano mwingine yani huu, mathalu alladhi marra ala qaryatin wa hiya qad saqatat jidranuha ala suqufiha, mfano wa mtu ambaye alipita kwenye mji mkongwe ambao majengo yake yameshaporomoka chini. Wa hiya qaryatu Baitul Muqdis, mji wenyewe ni mji wa Baitul Muqdis hapo Palestina. Lamma kharra biha Bukhtanasar, mji huu aliuchakaza na akauharibu Bukhtanasar, ambaye alivunja mpaka hiyo Baitul Muqdis yenyewe. Ni katika wale tuliosema watawala wanne, wawili walikuwa makafiri na wawili walikuwa waumini. Kwa hiyo katika watawala wawili makafiri waliokuwa na pawa katika dunia hii ni huyu mmoja. Alikwenda kuharibu huu mji wa Waislamu kwa makusudi, kwa sababu anachukizwa na imani yao. Kafanya severe destruction, akaharibu kila kitu. Kwa hiyo huyu bwana ni mtu miongoni mwa Banu Israil, mtu wa kheri, mtu mwema, mtu mwenye dini yake. Akapita kwenye safari zake siku moja kwenye mji huo. Qala, alipofika kwenye mji huo, anatoka kwenye mji wake anakoishi, anavuka eneo hilo aende kwenye mji mwingine kwa jamaa na ndugu zake wengine. Alipofika hapo ndo akashangaa. Qala, akasema anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, Allah anauhuishaje mji huu baada ya kufa kwake? Qala dhalika arrajulu salihu wasmuhu Uzair. Maneno haya aliyasema huyo mja mwema wa Allah, jina lake anaitwa Uzair. Na kwa mkasa huu ndo Banu Israili wakamwita Uzairuni ibnullah. Waqalat alyahudu Uzairun ibnullah, waqalat an-nasara almasihu ibnullah. Maana kushangaa shangaa kwa watu mpaka wengine wasio na imani wanapitiliza mipaka kwa hoja tu ya maajabu walioyaona wao yaliyo nje ya ada, basi tena wanajaliza na mengine, sema huyu mtoto pekee wa Mungu, mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo kwa Mayahudi mwana pekee wa Mungu ni huyu Uzair, na kwa Wakristo mwana pekee wa Mungu ni Almasihu Isa ibn Maryam. Kwa hiyo Uzair ndo anayehusishwa na kisa hiki. Alipita kwenye huo mji akashangaa, akauliza, Allah atauhuishaje mji huu baada ya kufa kwake? Ala rai al-ashhuri, mtu huyu kuwa ni Uzairi ni rai ya walio wengi, ndiyo ono mashuhuri zaidi. Kauliza mwenyewe binafsi, alikuwa peke yake. Kauliza swali, kaifa yuhyi lahu hadhihi albaldatu ba'da kharabiha wa damariha, Allah anawezaje kuuhuisha mji huu? Yani atauhuishaje Allah mji huu baada ya kuporomoka kwake, kuchakaa kwake, kuteketea kwake? Qala dhalika isti'dhaman liqudrati llahi ta'ala, Alisema maneno hayo si kwa itikadi ya ukafiri, alisema kuona mambo ya Allah makubwa, uwezo wake mkubwa. Kasema atawahuisha awarejeshe waliokufa. Mji ulivuma huu, ulikuwa na watu maarufu, leo uko hivi. Atauhuisha Allah huu baada ya kufa kwake. Qala dhalika arrajulu isti'zaman liqudrati llahi ta'ala, huyu mtu alisema maneno hayo kuonyesha ukubwa wa uwezo wa Allah. Wataajuban min hali tilka almadina, na kwa kushangaa hali ya huo mji ulivyokuwa wakati anauona sasa hivi, na akalinganisha na ulivyokuwa. Wama hiya alaihi min alkharabi waddamari, mji ulivyokuwa mzuri mkubwa, wenye watu wengi, watu maarufu, mji wa kibiashara, mji wenye utamaduni mwema, sasa hivi umechakaa kama hapakuishi mtu juu yake, kama hawajaishi watu palivyo sasa hivi. Ndio maana akawa anashangaa hilo, na anajua Allah atawahuisha watu wa mji huu. Wa kana rakiban ala himarihi, alikuwa amepandia punda wake. Hinama marra alaiha, alipopita kwenye eneo hilo. Anatoka kwenye mji mmoja, kavuka kwenye eneo hilo, anaenda kwenye mji mwingine. Faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu, Allah akamfisha na akakaa katika hali ya ufu kwa muda wa miaka 100. Kesha baada ya miaka 100 akamfufua. Yani amata Allahu dhalika sail, Allah alimfisha muulizaji huyo. Wastamarra mayitan maata sanatin thumma ahyahu Allahu, akamwacha katika hali ya ufu kwa muda wa miaka 100, halafu Allah akamhuisha, akamrejeshea uhai. Liyuriyahu kamala qudratihi, ili ampe mafunzo kwa vitendo. Sikauliza anna yuhyi hadhihi llahu, akaambiwa tutakujibu practically, utaelewa tu somo. Kamfanyia mtihani huo liyuriyahu, ili amuonyeshe kamala qudratihi, uwezo wake uliokamilika. Qala, baada ya kuhuishwa Allah akamuuliza kwa wasita wa malaika, kaja kuulizwa, kam labithta, hapa wewe umekaa muda gani? Akaangalia alama za nyakati na mazingira yalivyo. Qala, akajibu, labistu yauman au ba'da yaum, itakuwa nimekaa hapa kwa muda wa siku moja au sehemu tu ya siku. Naona hata siku haijatimia, nimepita hapa asubuhi asubuhi, sasa hivi jioni, masaa tu machache nimekaa hapa tangu alipozimika mpaka sasa hivi kaamka, anaona akatumia masaa machache pale. Aliporudi kwenye uhai, akili yake ilirecall pale alipoishia, akakumbuka pale mwisho alipofika eneo lile, ndo akatoa jawabu, labithtu yauman au ba'da yaum, hapa itakuwa nimekaa kwa muda wa siku moja au hata haijatimia hiyo siku moja, ni sehemu tu ya siku. Qala lahu rabbuhu biwasitati lmalaki, Allah akasema naye huyu mja wake kwa kupitia wasita wa malaika, kam makista fi hadhihi lhali, weye umekaa hapa katika hali hii kwa muda gani? Qala yauman, akasema hapa nimekaa siku moja. Thumma nadhara haulahu, halafu akaangalia pembezoni mwake, kulia, kushoto, mbele, nyuma, akatizama ile mandhari. Faraa shamsa baqiyatun lam taghib, akaona jua halijazama bado, ile siku bado haijesha kwa sababu jua halijazama. Faqala, akasema kauli ya pili. Kauli ya kwanza akasema yauman, hapa nimekaa siku moja. Lakini akaangalia mazingira akaona jua ndo kama hivi sasa hivi linaenda kuzama. Akasema kauli nyingine, au baadha yaum, jua halijatua bado. Kwa hiyo akasema au baadha yaum, yauman au baadha yaum.
Itakuwa nimekaa siku moja, mchana mmoja au sehemu ya mchana. Akimaanisha aqalla min yaumin, hapa nimekaa chini ya siku moja, yani haijatimia siku moja. Fakhatabahu rabbuhu biqaulihi, Mola wake akamsemeza kwa maneno haya yafuatayo: bal labithta mi'ata amin, hapo hukukaa siku moja bwana, huko makini katika kuangalia kumbukumbu. Bal, lakini uhakika uhalisia ulivyo, labithta mi'ata amin, hapo wewe umekaa miaka 100. Kama wewe ndo unaambiwa wewe utasema wananitania, miaka 100 nimekaa hapa vipi? Miaka 100 tena, mbona niko hivi hivi? Maana hali ile ile aliyokufia ndo kaamka kwenye hali ile ile. Muda anaotajiwa ni mkubwa, mtu kiasi kuwa keshazeeka tena, lakini hali yake ile ile, kaamka vile vile kama alivyolala tu. Bal labista mi'ata amin, sio siku moja, lakini uhakika ni kwamba hapo umekaa miaka 100. Bimaana bal makasta mayitan mi'ata sanatin kamila, umekaa hapa hali ya kuwa umekufa kwa muda wa miaka 100 kamili. Hapa umelala miaka 100 kamili. Ushahidi wa kimazingira na masomo ya ziada upate kufahamu uwezo wa Allah. Fanzur ila taamika wa sharabika lam yatasanna, angalia chakula na kinywaji chako ulichokuwa umebeba kimehifadhiwa vile vile kwenye vifungashio vyake alivyokuwa navyo, havijaharibika bado vyakula vyake. Zabibu zabibu zake zipo na matunda yale ya tini anayo mwenyewe ya chakula chake njiani na juisi yake kwenye mkebe. Fanzur ila taamika, angalia chakula chako, wa sharabika, na kinywaji chako, lam yatasanna, hakijaharibika. Yani in shakakta, kama una mashaka na jawabu unayopewa hapa, kuna vielelezo. Fanzur ila taamika, kwanza angalia chakula chako, lam yataghayyar, hakijaharibika, hakijabadilika, bimururi zamani, kwa sababu ya kupitiwa na muda mrefu. Miaka 100 umekaa, lakini chakula chako tumekipreserve, tumekihifadhi, hicho kiko fresh. Wakana maahu inabun wa tinun, alikuwa kabeba zabibu na tini, wa asirun, na juisi, sijui juisi ya matunda gani, lakini alikuwa mwenyewe kabeba zabibu na tini na juisi. Fawajadaha ala haliha lam tafsad, akavikuta vyakula vyake vyote hivi viko vizuri, havijaharibika. Wanzur ila himarika, chengine cha kujifunza, angalia punda wako yuko wapi. Chakula kipo fresh, punda je, ulokuwa umepandia yu wapi? Yani wanzur ila himarika kaifa tafarraqat idhamuhu, chakula tumekuhifadhia kwa sababu kinaweza kikahitajika. Umekaa muda mrefu hujala, na kiumbe hai lazima anategemea chakula. Na hapa ndo hivi, hapana mji, hapana jirani wa kumwomba huduma hiyo. Lakini punda wako akupandia, mtazame, mtazame punda, ujue muda gani umekaa hapa. Kaifa tafarraqat idhamuhu, ona mifupa yake ilivyosambaratika. Halafu itizame hali ya hiyo mifupa ya leo hiyo. Kama wewe umepita hapa leo, hiyo mifupa hiyo ya leo. Kaifa tafarraqat idhamuhu, punda wako angalia mifupa yake ilivyotawanyika. Wanakhirat Wasara haikalan min albali, halafu imechakachika kwa wingi wa masiku. Shepu yake hiyo mifupa inakujulisha kwamba hii ni ya miaka mingi, si ya jana wala juzi. Tizame mifupa ya punda wako. Punda hayupo, lakini angalie mifupa yake. Walinajalaka ayatan linnasi, tumefanya somo hili liwe ni somo kwako na kwa watu wengine. Litabakia darasa hili wajifunze watakaokuja baada yako. Faalna ma faalna, tumefanya kitendo hichi tulichokifanya, litudriku qudratallahi, ili wewe ujue uwezo wa Allah. Kile kitu ulichokuwa unadadisi, swali ulilouliza, jawabu yake kwanza wewe mwenyewe utanufaika nayo, utauona uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetakasika na ndiye mwenye cheo cha juu kuliko wenye vyeo wote. Walinajalaka mu'jizatan dhahiratan, tumefanya hivi tukujalie wewe ni muujiza wa wazi kabisa. Tadullu ala kamali qudratina, muujiza unaoonyesha ukamilifu wa uwezo wetu. Wewe umeshangaa na walishashangaa wengi huko nyuma kabla yako, na watakuja wengine wengi watashangaa baada yako, lakini tunaweka hichi kisa iwe ni somo kwa washangaaji shangaaji wenye kuuliza masuala, Allah hili ataliwezaje? Linawezekana kweli? Wanzur ila al'izami. Sasa baada ya kujiridhisha kwamba punda amefariki miaka mingi, mifupa inakujulisha hivyo. Sasa iangalie hiyo mifupa, mabaki ya mifupa ya punda wako, iangalie. Kaifa nunshizuha, vipi tutaikusanya tena tuirejeshe katika hali yake. Thumma naksuha lahma, halafu tuivalishe nyama yake juu. Yani maana yake anaambiwa taamal, angalia kwa makini, kwa mazingatio, fi idhami himarika, kwenye hii mifupa ya punda wako, annakhira, iliyochakachika kwa kupitiwa na muda mrefu. Angalia kwa makini kwenye mifupa ya punda wako, kaifa nurakibu ba'daha fawqa ba'din, vipi tunavyoiunganisha kila mmoja tukauweka juu ya mwenziwe. Wa anta tanzuru, tunafanya kitendo hichi na wewe unaangalia, ujue vipi Allah anavyohuisha vilivyokufa. Thumma naksuha lahma, halafu mfupa huu au mifupa hii tutaivalisha ile nyama yake juu yake. Sio kwamba inaumbwa nyama nyingine, nyama yake ile ile tunairejesha juu ya mifupa yake, mishipa yake na kila kitu tunarekebisha, tunavirejesha tena. Hatuumbi punda mpya, tunamrudisha yule yule, biqudratina, kwa uwezo wetu. Falamma tabayyana lahu, huyu bwana lilipombainikia somo hili, alipofahamu, qala, akasema mwenyewe, a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, najua Allah ni muweza juu ya kila kitu. Sikuuliza hivyo kwa ubishi, najua, lakini ile shauku tu ya kuona uwezo wa Allah mkubwa. Leo niko hivi, nitakufa, halafu atanirejesha tena mimi, na nikirudi sasa atanikumbusha, ataniuliza niliyoyafanya. Mwingine anapinga, anasema si kweli, haiwezekani. Lakini mwingine anakubali ni kweli na inawezekana. Lakini mwingine huwa ana masuala ya ziada. Sasa itakavyowezekana ikafanyika hivyo, inakuwaje hali yangu? Ndo utakuta watu wanakaa usiku wakalia ovyo peke yao faragha, wanakumbuka mwendo wao wa huko mbele, safari yao vipi itakuwa. Na hakuna msafi mkamilifu. Mtu inamjia siku zake za ujana, za utoto, nini kafanya, alafu akikutana na aya anaambia Allah hasahau kila kitu kahifadhi, asema itakuwaje siku nikikutana naye nimefanya kadha, nimefanya kadha, nimefanya kadha.
Kwa hiyo unashangaa si kwa kupinga mwingine. Mwingine anashangaa kwa kupinga, anasema haiwezekani. Huyu bwana hakushangaa kwa kupinga au kubisha, lakini kashangaa uwezo wa Allah mkubwa. Huu mji ulikuwa mji unavuma duniani, leo uko hali hii, Allah ataurejesha tena huu, inakuwaje? Pakatokea hili jambo limebaki kwetu ni somo, kwamba katika maajabu ya dunia hii yaliyofanyika kwa uwezo wa Allah, jambo hili lilitokea physically, sio hadithi ya kutunga, ni jambo katika mambo yaliyotokea juu ya ardhi hii. Kisa cha Ibrahimu na Namrud walivyojadiliana, na kisa hiki cha mtu aliyeshangaa mwenyewe vipi Allah atauhuisha mji huu baada ya kufa kwake. Au kalladhi marra ala qaryatin, au mfano mwingine ni wa yule mtu aliyepita kwenye mji, wa hiya khawiyatun ala urushiha, mji ambao yalishaporomoka majengo yake, yamebakia tu magofu magofu kidogo, na si mji tena, kwa maana hauna harakati za maisha ya watu, mji ni watu. Qala, huyu bwana akasema, anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, Allah atauhuisha mji huu tena baada ya kufa kwake. Vipi atauhuisha baada ya kufa kwake? Faamatahu Allahu mi'ata amin, Allah akamfisha akakaa katika hali ya ufu kwa muda wa miaka 100. Thumma ba'athahu, halafu baada ya miaka 100 Allah akamuhuisha, kamrejesha kwenye uhai. Qala kam labithta, akamuuliza hapa umekaa kwa muda gani? Qala labithtu yawman au ba'da yawm, akasema hapa nimekaa siku moja, kutwa moja au sehemu ya kutwa moja. Qala bal labithta mi'ata amin, hukupatia hapo umekaa sio siku moja au sehemu ya siku, bal lakini labithta mi'ata amin, umekaa hapa mfu kwa muda wa miaka 100. Fanzur ila taamika wa sharabika lam yatasanna, angalia chakula na kinywaji chako kimehifadhiwa hakijaharibika. Wanzur ila himarika, angalia na punda wako hali yake ikoje. Punda hayupo, imebakia mifupa, tena ni mifupa ya miaka mingi. Yani maiti huyu, mnyama huyu aliishi miaka mingi iliyopita, mifupa imebakia pale katika hali ya kuchoka. Walinajalaka ayatan linnasi, tumefanya somo hili tukujalie wewe ni somo kwa watu wengine, ishara kwa watu wengine. Wanzur ila al'izami, sasa iangalie hiyo mifupa ya punda wako. Kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, vipi tunaikusanya tunaiunganisha, halafu baada ya kuiunganisha mifupa tunaivalisha nyama yake juu.